What's your name?
Unaitwa nani?
Huh?
Ignas Thomas,
Where are you from?
Umetokea wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio.
Sehemu gani?
What area?
Mikocheni.
Mikocheni. Sema Yesu wangu,
Say, my Jesus,
Yesu wangu,
ninakupenda.
I love you.
ninakupenda.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Kuna vitu viwili
There are two things
Ndio baba.
ambavyo viko ndani yako
Ndio baba.
that in you
unavyovishindania.
that you're fighting.
Ndio, ndio.
Namba moja ni huduma.
The first is ministry.
Ndio baba.
Unalijua hilo?
Do you know that?
Sijui.
Hujui.
Ndio baba.
Namba mbili ni utawala.
Number two is rulership.
Ndio.
Naelewa vizuri?
You understand me clearly?
Nakuelewa baba.
Umezaliwa Dar es Salaam?
Are you born at Dar es Salaam?
No.
Kagera, Kagera.
Eh?
Nilizaliwa Kagera.
Yeah. Yeah. Sema Yesu,
Say, Jesus,
Yesu,
vile ulivyonikusudia,
the way you have purposed me,
vile ulivyonikusudia,
ninaomba uniweke leo
may you bless me today
ninaomba uniweke leo
kwa utukufu wa jina lako.
for the glory of your name.
kwa utukufu wa jina lako.
Na kuja na Bwana. Unajua watu waliokuja na wewe wanaweza kunirahisishia mimi kazi.
Who has come with this? You know, people have come with this, they can simplify me the Jesus.
Na kuja naye? Nenda.
Niko peke yangu.
Ha? Kutoka Dar es Salaam mpaka hapo peke yako.
From Dar es Salaam till here.
Yeah.
Kai. Ha, umekujaje?
How have you come?
Nimepanda gari jana nikafika hapa jana.
Ha, wewe umepatiwaje huko?
How have you known this place?
Kupitia Facebook.
Facebook.
Yeah.
Facebook.
Okay. Naweza nikakwambia kitu?
Can I tell you something?
Eh?
Na?
Naweza nikakwambia kitu?
Niambie baba, niambie.
Can I tell you something?
Okay, fine.
Asante.
Nachokwambia ni hichi hapa.
What I tell you is this.
Ndio baba.
Long time ulitaka kuja huku.
Ndio, ndio, ndio.
For a while you wanted to come here, but there's a person who has hindered you for a
Lakini kuna mtu amekuzuia muda mrefu usije hapa.
Asante baba.
long time not to come.
Kwa sababu alijua kabisa
Because they knew exactly
Ndio.
ukifika utatoka kwao.
when you get here, you will come out from them.
Ndio baba.
Na aliyekuzuia
And the one who has hindered
Ndio.
ametoka kwenu,
has come from you.
Profesa.
na ndiye anayekudhibiti wewe
And the one who is hindering you
Ndio, ndio.
usiwe na uchaguzi wa maisha
not to have
Ndio baba.
na uteseke.
life and you
Ndio.
Right now kakuwekea ugonjwa.
study, they have blessed for you the
Ndio, ndio.
Eh?
disease.
Ndio baba.
Kakuwekea mateso.
Ndio baba.
Na hayo mateso hayatoki
And that torment does not,
Ndio, ndio.
kwa sababu hujui imetoka wapi.
Yes.
because you do not know where it comes from.
Lakini kwenye hii madhabahu
But unto this,
Ndio baba.
inatoka.
Naomba nisaidie.
it will come out.
Ongeza tena kwa Yesu.
Nakueleza itatoka.
Asante.
It will come out.
Itatoka.
It will come out.
Asante baba.
Hebu angalia, huyu jamaa ana miaka mingapi?
How old is he?
Una miaka mingapi?
30.
30.
Yes.
30 years.
Baada ya juu anaenda wapi?
It has not known life direct.
Na zaidi ya yote amefungiwa mateso.
No whole
Kwa
Ndio baba.
that have stopped.
hiyo mtu kuliko kufikiri maisha, anafikiri mateso anayopitia.
Rather than you think of life, you think of the torturing that is going through.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli baba.
Kuliko afikiri kwamba nitatokaje, mimi ni nani, anafikiria nitatokaje kwenye haya mateso nisije kufa.
More than they think, I will live, who am I? He thinks, how will I come out from this pain so as I cannot die?
Ndio baba, ndio.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Yesu nisaidie.
Bahati mbaya sana ameshindwa kukudhibiti usifike hapa.
Misfortunately, they have failed to that you to be here.
Nisaidie baba.
Umefika.
Asante baba.
You are here.
Umefika.
Tayari
He is here.
Baba jirani yako mpaka hapo wameshindwa.
Tell your neighbor until then they have failed.
mpaka hapo ameshindwa.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Na kama wanamzuia, ina maana kuna na wengine wanazuiwa eh?
And if they have hindered him, that means
Ndiyo,
Eh?
there are others who
ndiyo,
Au tuanze tena operation pigana na kijiji?
are hindered. Oh, yes.
Eh? Hebu sema yoyote anayenidhibiti
Say, whoever that is hindering me,
yeyote anayenithibiti
nisiende katika mikono ya Kristo
not to go unto
tena katika mikono ya Kristo
leo aharibikiwe
Christ's hand, today let them be
leo aharibikiwe katika
katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
jina la Yesu.
Baba yako yuko wapi?
Where is your father?
Yuko Bukoba.
Yuko Bukoba.
Ndio baba.
Unajua kazi anayofanya?
You know the work that is doing?
Hapana.
Haujui.
Do not know it.
Babu yako mzaa baba yako alikuwa anafanya kazi gani?
What was your grandfather doing?
Sijui kwa sababu sijabahatika kumuona baba.
Hujabahatika kumuona.
Ndio, ndio.
Alichokuwa anafanya babu yako mzaa baba,
What your grandfather was doing?
Ndio baba.
eh?
Ndio.
Ndicho anachokifanya baba yako.
That is what your father is doing.
Na ndio maana kilitokea kilichotokea kati ya baba yako na mama yako.
And that's what appeared
Ndio, ndio, ndio.
Eh?
between your mom and dad
Ndio baba.
Ambayo imekuwa ni sumu mpaka leo.
happened. That has been poisoned till today.
Mpaka leo hii
Hawaelewani.
They are not at peace.
wametengana.
Prophesy such man of God in details.
Moja ya kitu kilichomtoa mama yako kwa baba yako
One among the things that made your
Ndio baba.
ni hicho alichoachiwa na baba yake ambaye ni babu yako.
mom flee from is what the inheritance
Ndio, ndio.
Mama yako alikataa kukubaliana nayo.
that he received from the father. Your mother rejected to
Kwa hiyo
Ndio.
agree with it.
akaamua kufurugana naye, akamleta mwingine.
So she decided To scatter her and bring another
Ni kweli, ni kweli.
Eh?
wife.
Ni kweli.
Naitwa Prophet Jackson.
Oh yes, my Father.
Oh yes.
The voice of
Wait, kwa nini sasa wewe unasindikizwa na unafungwa na wako tayari kukuua?
Why are you now forced and tied? And they're ready to kill you.
Ndio.
Kwa sababu baba yako
Ndio baba.
Because your father, he must leave for you that
ni lazima akuachie huo urithi.
Ndio, ndio.
inheritance.
Nisaidie baba.
Eh?
Nisaidie, nisaidie baba.
Lazima akuachie nini?
He must leave for you.
Hayo mateso unayopitia
That torment that you're
Ndio baba.
yana makusudi ya kukupeleka wewe kwa mganga.
going through have a purpose to send you to a witch doctor.
Nisaidie baba.
Alafu mganga akuambie rudi kwenu.
And then a witch doctor tells you, go back home.
Sasa harudi kwao
Now he won't get back home.
Ndio.
na wazee wanamwachia leo.
And the elders are setting him through right now.
Amina. Glory to Jesus.
Sema wamwachie dakika hii
Let them lose him right now.
Wamwachie dakika hii awe
awe salama.
Let him be safe.
salama.
Pigia Yesu makofi, haleluya.
Good clap for Jesus, hallelujah.
Glory to Jesus.
Nisikilize,
Listen,
Ndio baba.
kurudi nao hautarudi nao,
to get back with them, you won't go back with them.
Asante baba.
na hakuna mateso utakayorudi
And there is no torment
Nayo.
nayo,
that you go back with.
Asante baba.
ila
But
Ndio.
kuna sharti moja tu
Ndio baba.
there is only one protocol that you must
ambalo lazima ukubaliane nalo:
Ndio.
agree and follow.
achana na wanawake.
Leave ladies.
Asante baba.
Sawa?
Kweli baba.
Umeelewa au bado?
Nimekuelewa.
Au ni waseme wote ambao hawajuani lakini wewe unajua?
Should I mention them all? They do not know each other.
Najua ndio baba.
Basi kwa sababu amekubali mwache.
Asante.
He has agreed, leave him.
Njoo.
Come.
Nyosha mkono wako.
Raise your hand.
Left. Jesus name. Come out.
Deliverance is taking place.
Come out. Mighty name of Jesus.
Deliverance.
Come out. Mizimu ya ukoo, maagano ya uganga, achia nafsi yake. Left out in the name of Jesus. Come out. Mighty name of Jesus Christ. Nenda haraka kwa jina la Yesu Kristo. Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Glory to Jesus.
Look at me.
Nitazame.
Umekuwa na mateso
You have been having torment,
Ndio, ndio.
ya ajabu sana.
mysterious torment.
Ndio baba.
Eh?
Ndio.
Hauna utulivu hata kidogo.
You have no
Sina kabisa.
Hauna utulivu hata kidogo.
peace at all. You have no
Sina.
Sometimes unajaribu kujiingiza kwenye mahusiano ambayo sio.
peace. You try to enter into relationships that
Ndio.
Ukifikiri itakuwa ni faraja kwako,
are not,
Ndio.
lakini kila ukiingia hasira inaongezeka zaidi.
thinking that it will be comfort. But when you enter, it
Eh?
Ndio hivyo baba.
increases.
My God.
Mungu wangu.
Prophesy, man.
Naomba maji yaliyo hai.
Oh yes, my Father.
Bring living.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help.
Yesu nisaidie.
Biblia inasema kila aniaminie mimi,
Scripture says, whoever that believes,
Ndio.
maji yaliyo hai
Oh yes.
the living shall be coming out from
yatakuwa yanatoka ndani yake.
Amina.
Machungu hayatatoka tena kwako,
Oh yes.
pain shall not
mabaya hayatatoka tena kwako,
Oh yes.
evil shall not come out of you.
hayatatoka kwa watoto wako,
It shall not come out of
Napokea.
hayatatoka kwenye karia yako,
you.
Napokea.
yatatoka maji yaliyo hai.
Water will flow from you.
Napokea.
I receive.
Nisikilize, shika hii, soma,
Listen. Hold this. Read.
soma.
Read.
Kama maandiko yasemavyo, yeyote yoyote aniaminie, vijito vya maji yaletayo uzima vitatiririka kutoka moyoni mwake.
Tayari,
It is done.
tayari.
It is done.
Tayari.
Nisikilize,
Listen.
Baba.
tayari.
It is done.
Asante baba.
Hata kama hujui kuomba,
Asante.
Even though you do not know how to, they won't come
hawatakuja tena
Asante.
back again
mpaka uweze kuomba.
Amina baba.
until you are able to pray.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Yaani wameshajua anaenda kutafuta wapi, alafu wanamwekea beria.
They know where he's going to And they keep him a very.
Hawa nitashindana nao,
Amina baba.
This one, our Father, he must be
huyu lazima awe halisi.
Amina baba.
unto make a good clap
Pigia Yesu Kristo makofi.
Glory to
for Jesus.
Nisikilize,
Jesus.
Listen,
utakapotoka hapa
Ndio baba.
when you come out of here,
ninakupa siku 21
Ndio baba.
I give you 21 days.
ambayo ni 7 mara 3,
That is 7 times.
Ndio baba.
ambayo ni namba ya ukamilifu
That is the number
Ndio baba.
iliyobeba the power of perfection.
that has nguvu ya utimilifu.
Ndani ya hizi siku 21 utakuwa unajielewa
Within this 21 days, you will have an
Ndio baba.
unaenda wapi na uko wapi
understanding of yourself, where you're going,
Ndio baba.
na unapaswa kuwa nani.
where you are, whom you ought to be.
Ndio baba.
Sema Kristo nitetee,
Kristo nitetee
Say, Christ, fight for me.
nahitaji kuwa salama
I need to be safe,
kwa salama, nami
nami nitakutumikia.
and I will serve.
nitakutumikia.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for
Glory to Jesus.
Come here.
Jesus. Njoo.
Njoo, piga magoti hapo.
Come. Kneel down here.
Sema Bwana Yesu, kutoka leo
Tell Lord Jesus, from today,
Kutoka leo
nitakutukuza,
I will glorify you.
nitakutukuza,
nitakuabudu,
I will worship.
nitakuabudu,
nitakutumikia
I will serve
nitakutumikia
kwa utukufu wa jina lako.
for the glory of your name.
kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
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 Simama.
Stand.
Nisikilize.
Listen.
Naomba unote hichi kitu kwenye kichwa chako.
Note this thing in your head.
Na kuona mbele za watu wengi,
I see before many people,
Ndio baba.
mamia na mamia ya watu,
hundreds and
Ndio baba.
na wewe ukisimama mbele yao.
hundreds of people, and you stand ahead of them.
Ndio baba.
Kaandike hichi kitu,
I receive, my daddy.
Go and write this thing.
kwa sababu baada ya hapa tutakuja kukutana tena.
Because after it, we will meet again.
Mpe Yesu Kristo makofi kwa ajili yake.
Glory to Jesus.
Clap for Jesus for him.
Nenda kakae.
Go and have your seat.
God bless you.
Mungu akubariki.